Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fahyvanny ameweza bwana kuposti picha zake 4 hapa kwenye akaunti yake Instagram akiwa amependeza kweli kweli. Naona leo bwana ameamua kutoka mavazi fulani hivi ya wanahitaji haya mavazi ofisini ya mavazi fulani hivi ya kuendea kazini. Kwa wale watu ambao jamani wana makampuni yao, wana ofisi zao, ni wafanya kazi sehemu fulani, manake hivi ndivyo ambavyo unaweza ukavaa na ukawa umependeza kweli kweli. So hapa leo Fahyma ameamua kutupia hivyo bwana katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, amewaka amewakika. Hata mashabiki zake pia wanamwambia kwamba bwana Fahyma, ungelikuwa unavaa hivi aisee, ungelikuwa ni bonge moja la dem. Naona bwana. Lakini asi hivi vile ambavyo waga anajiachia achia kidogo matusitusi hapa na pale, waga anamwandama kweli kweli. So amepost hizo picha na akiwa katika rangi gani hii? Ndo anaita pinki. So yeah, mimi mwenyewe hata sielewagi rangi sana. Sishikiki hapa kaja akasema yikes, yikes. Fahyma kaja akamwekea emoji ya love. Sasa kuna shabiki hapa ambaye amekuja na kumwambia Fahyma kitu ambacho Fahyma pia kimemchukiza. Unaona bwana, kimemkasirisha. Huyu hapa shabiki yeye ambaye anajiita ni Pendo Omarei amekuja na kumwambia kwamba tafuta cha kufanya Fahyma, tafuta cha kufanya Fahyma, wacha kujipromoti, una fursa unashindwa kuitumia, kucha kuposti picha zako, nani hakujui wewe? Alowaroga nyie kashakufa, unakuja kushtuka ushachuja. Penye miti hakuna ujenzi, hakuna, lakini alikuwa amesha kwamba hakuna wajenzi. Sasa ameandika kwamba kwenye miti hakuna ujenzi. Kwa kweli, tumia huo umaarufu wako kupata hela na sio kujiposti. Nani hakujui wewe? Anasema changamkia tenda chapu. Sasa Fahyma hii kitu imemkwaza kwa sababu Fahyma yeye ni mwanamitindo na kuposti hivyo picha manake ndo kukuza brand yake. Kuposti hivyo picha ndo kunamfanya anachukua matuzo mbalimbali ya wanamitindo, kama mwenyewe ambavyo anasema kwamba yeye ni mwanamitindo maarufu bwana ambaye tayari dunia ishamuona mpaka akapata tuzo. Sasa Fahyma amekuja na kumjibu huyu na kumwambia kwamba wewe punguani kweli kweli, yani hivi wewe upo dunia ya ngapi? Uko dunia gani wewe? Au leo ndo umepata simu ya Instagram nini? Akaweka emoji ya kucheka. So anamshangaa huyu kwamba hivi wewe uko dunia gani wewe ambayo hujui hata kitu gani ambacho unakifanya kwenye akaunti yangu. Yeye akaja akasema ni kicheko bebi wangu Fahyma, naona hakujui, anaropokwa tu maneno. Fahyma ni mke wa boss lady kubwa, lakini pia ni mjasiriamali na ana duka lake kubwa tu. Kwa hiyo kama ni biashara anafanya pia. Kwa sababu kwamba yani kweli wewe ni zumbukuku, hujui ulimwengu upo wapi. Wewe hujui kama Fahyma ni mwanamitindo, alafu ni star ambaye anatakiwa kuwa active na akaunti yake muda wote ili kukuza brand yake na fans wake. Yani wanamitindo nadhani hizo tuzo anazopataga ni za kucheza singeri, ama kama hujui wewe nauliza. Anasema usije umbuka siku, kwamba kama hujui wewe uliza, uwe unauliza, usije umbuka siku nyingine, nyau wewe. Hao ni mashabiki wa Fahyma. Mwingine pia akaja akasema kwa kweli ni zamwamwa huyo, kwa sababu kwamba Fahyma usisumbuke, huyo leo ndio kapata simu ya kwamba akapata simu ya Instagram tena ya mkopo, kaingia Instagram kaanza kuona picha, ndo maana kwamba ndo maana so acha ushamba na ni wivu tu, juu watakufa kabla siku zake. Mwingine pia akaja akasema wengine usi watu wanawajibu Fahyma, wanatafuta content tu, hakuna kingine. Kwa sababu kwamba wivu utawaua wa Tanzania my habibi. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma wewe ni superstar. Anasema kwamba Fahyma ni star wa nini? Anasema kwamba Fahyma ni star wa nini? Au anafanya nini kwenye jamii zaidi ya boyfriend wake ndo star? Yakaja akasema hata mjielewi nyie kwa kweli. Kaambiwa atumie umaarufu wake kuposti bidhaa kuliko uchi wake zaidi. Yakaja akasema jamani jamani jamani, acheni tu nicheke. Kwanza kwa nini huwa unampa hata kwamba kwani huwa unampa hata shilingi 100 mwenzetu?
Anajitafuta kupata chake. Anasema kwamba ili aishi maisha yake mazuri na pesa zake. Okay, huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba yani wewe tumia muda wako ulionao kutafuta pesa, achana na maisha ya watu. Kwani unateseka hivyo na maisha ya Fahyma, mtu ambaye hakujui umjui? Akaja akasema kwamba watu kama hawa achana nao Fahyma. Anasema kwamba na hapo ndo atatoa kwamba na hapo ndipo ataota kuona komenti yake imejibiwa na star. Kwa sasa kwamba oh, maskini kumbe hujui mwaya, ungeuliza sasa kabla ya kuweka comment, upuuzi tu. Fahyma ni mwanamitindo mkubwa, lakini pia anashindanishwa na wanamitindo wengine mbalimbali duniani. Ndio maana anamiliki tuzo zaidi ya 3 na umaarufu aliyoupata zaidi ni kutokana na sanaa yake ya urembo na mavazi. Lakini pia ni mwigizaji, bila kusahau ni video queen, video vixen. Lakini pia ni mwigizaji. Okay. Mwingine pia akaja akasema tafuta cha kufanya. Tafuta cha kufanya wewe. Au wewe ndo unatafuta, kwamba atafute cha kufanya au wewe ndo utafute cha kufanya. Kutoka kwenye peji yake mwenzio anaingiza kipunga, wewe kubwabwaja tu. Au mwingine pia akaja akasema kwamba umependeza sana Fahyma, nakupenda, nijibu nilinge. Fahyma akamwekea emoji ya love. Yakaja akasema asante mwaya, kwa sababu kwamba baby usio unawajibu mazimbukuku hawa. Kwa sababu kwamba hivi hela ya kula umeachiwa kweli, maana sio kwa makasiriko hayo. Mwingine pia akaja akasema shangazi hilo na sauti yake kama shoshi. Yakaja akasema punguza hasira, maana chuki yako kwake haimpunguzii chochote kwenye life yake. Koze kwenye mafanikio yake mpaka hapo alipofika huna cha kuchangia chochote, mchango wote huna. Anasema cha msingi ongeza zaidi katika kutafuta pesa zako na sio kumfuatilia mtoto wa kike Fahyma. So hapa naona watu wanamtetea kweli kweli Fahyma.